Katiba imekidhi nia ya kisheria pamoja na kanuni, na je, inaenda kubeba hayo maudhui ambayo wanaenda kuyafanya klabu ya Simba? Kwa hiyo sisi ndio kazi yetu kubwa hiyo. Kwa hiyo hata agizo la Mheshimiwa Waziri ilikuwa ni kwamba sisi tulifanyie kazi jambo lao la katiba ili katiba hiyo tuweze kuwakabidhi klabu ya Simba tu wawe watulivu kwamba mchakato unakwenda vizuri, na kama alivyoelekeza Mheshimiwa Waziri, agizo litatekelezwa ndani ya mwezi huu.
Msajili amechelewesha, lakini kumbe kuna wakati unaweza ukahitaji ufafanuzi kutoka kwenye uongozi wa Simba, wakachelewesha pia kukupa ufafanuzi. Mwisho wa siku makablasha kabakia mezani kwako.
Hakuna aliyelalamika kwamba amechelewesha, kwa sababu mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kulalamika kwamba amecheleweshewa mchakato wake ni uongozi wa klabu ya Simba.
Ndio, ndio,
Huo yeye ndo anaweza akasema mpaka sasa tumecheleweshewa nini mchakato.
ndio. Tuko live hapa na msajili wa vyama kutoka pale BMT. Kikubwa sana ni kufahamu kuhusiana na kile ambacho waziri mwenye dhamana ya michezo Christian Paul Makonda ameweza kuzungumza wakati wakisaini mkataba na kocha mkuu Miguel Gamondi. Alizungumza kuhusiana na swala linalohusu klabu ya Simba. Sasa nimemtafuta Abeli Ngilango ambaye ni msajili wa baraza la michezo niweze kuzungumza naye kuhusiana na hiki ambacho kimezungumzwa na kufahamu ni kwamba vipi utekelezaji wa hili swala la transformation ndani ya klabu ya Simba. Abeli Ngilango, habari ya muda huu?
Salama tu kiongozi, kwema.
Kwema, pole na majukumu.
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri tu.
Ndiyo. Nimekutafuta kikubwa ni kuhusiana na swala ambalo waziri mwenye dhamana ya michezo Paul Christian Makonda alizungumza wakati saini zikisainiwa kuhusiana na kocha mkuu wa timu ya taifa Miguel Gamondi, lakini akagusia swala la transformation kuhusiana na Simba Sports Club, na nakumbuka mwekezaji Mo Dewji aliuliza kuhusiana na transformation, lakini taarifa zikaja kwamba mafaili yote na mabadiliko ya transformation yako kwenye meza yako, na pengine mpaka sasa hatua gani ambazo zinaendelea?
Labda niweke vizuri kwamba transformation baraza au serikali haifanyi transformation.
Ndio.
Baraza linaidhinisha katiba ambayo imebeba maudhui ya kwenda kufanya hiyo transformation kwa klabu ya Simba. Sijui tumeelewana hadi hapo.
Ya, okay. Ni tofauti na vile watu ambavyo wanafikiri pengine transformation inakamilishwa na msajili sasa.
Sisi tunaidhinisha kwamba klabu ya Simba imeamua kwenda kwenye transformation kwa kuamua kwamba klabu yao wanawaalika wawekezaji kupitia ile kanuni ya Baraza la Michezo ya Taifa ya 2017 ambayo ilitoa fursa kwa klabu za wanachama wenye lengo pale watakapoamua kuwekeza kwamba kuwaalika wawekezaji ndani ya klabu.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo kanuni iliwaruhusu kwamba klabu inaweza ikafanya. Kwa hiyo sisi kama Baraza la Michezo la Taifa na serikali, sisi tulipokea katiba baada ya mkutano mkuu, tulipokea katiba yenye maudhui, yenye malengo ya kuboresha kwenda kwenye transformation. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kwamba kuiangalia katiba imekidhi nia ya kisheria pamoja na kanuni, na je, inaenda kubeba hayo maudhui ambayo wanaenda kuyafanya klabu ya Simba? Kwa hiyo sisi ndio kazi yetu kubwa hiyo. Kwa hiyo hata agizo la Mheshimiwa Waziri ilikuwa ni kwamba sisi tulifanyie kazi jambo lao la katiba ili katiba hiyo tuweze kuwakabidhi klabu ya Simba ambayo ililetwa yenye maboresho. Kwa hiyo naweza nikafafanua hivi.
Lakini toka mmekabidhiwa kwa maana amendment ya Simba kwa masuala mazima ya kikatiba ni kama miezi miwili au mitatu imefika sasa hivi. Labda mmefikia wapi kwa asilimia ngapi mpaka hivi sasa?
Tumeshafikia asilimia zinakaribia inaisha. Ndio maana hata Mheshimiwa Waziri agizo lake alisema mpaka kufikia Februari hii michakato yote iwe imekwisha.
Ndio.
Kwa hiyo hilo agizo kama msajili nalifanyia kazi. Kwa hiyo muda wowote klabu ya Simba watakabidhiwa katiba yao ambayo itakuwa iliyobeba maudhui ambayo waliamua kwenye mkutano mkuu.
Bila shaka kulikuwa na marekebisho ambayo pengine mlikuwa nawasiliana na Simba kwamba hiki hakikuwa sawa, kilikuwa sawa kutokana na mapendekezo yao jinsi yalivyokuwa. Kuna chochote ambacho kilitokea pengine mkarudisha feedback kwa Simba kwamba hiki itakiwa kirekebishwe hivi ambacho hakiathiri tena kwamba kirejeshwe kwenye mkutano mkuu, na nyie mkaona waidhinishe wenyewe kwa kusema na wabadilishe?
Hayo sasa, hayo mimi sidhani hayapo. Mimi ninachokidhamiria kwamba unapofanya marekebisho ya katiba, msajili kazi yake ni moja, akishayaangalia anaweza kaomba ufafanuzi ndani ya kipengele fulani, ndani ya kipengele fulani, ili kuweza kuona yale maudhui waliokuwa wameyadhamiria yako sawa.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni michakato ya ndani ambayo huwa inafanyika, sio kila kilicholetwa hapo hapo kinatolewa.
Ndio.
Ndio maana kunakuwa na mawasiliano kwenye mchakato huu wa marekebisho. Ndio maana tunashirikiana na uongozi wa klabu ya Simba kwamba
Nimeuliza hivyo kwa sababu huenda watu wakafikiri msajili amechelewesha, lakini kumbe kuna wakati unaweza ukahitaji ufafanuzi kutoka kwenye uongozi wa Simba, wakachelewesha pia kukupa ufafanuzi. Mwisho wa siku makablasha kabakia mezani kwako.
hakuna aliyelalamika kwamba amechelewesha, kwa sababu mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kulalamika kwamba amecheleweshewa mchakato wake ni uongozi wa klabu ya Simba.
Ndio. Ndio.
Huo yeye ndo anaweza akasema mpaka sasa tumecheleweshewa nini mchakato.
Ndio.
Ehe, ndio maana unaona kwamba uongozi wa Simba haujalalamika. Umeona kwamba tumecheleweshewa huo mchakato kwa sababu wanajua kinachoendelea, sio kwamba hawajui, wanajua kinachoendelea. Ndio maana nasema wakati wowote mpaka kufika kama agizo la Mheshimiwa Waziri alilolisema, sisi tunaenda kulitekeleza ndani ya mwezi huu, hiyo katiba itakabidhiwa mikononi.
Watanzania wengi waliopongeza sana hasa msajili ambavyo umeweza kusimamia, hasa pia mkitoa ushauri wa nini kifanyike ili transformation iweze kukamilika. Wengi wamepongeza wakiwa ndani ya Simba, nje ya Simba, kwa sababu mmerahisisha jambo kuwa jepesi. Na pengine sasa ni kwamba kila kitu sasa hivi kwa Simba kitakuwa ni smooth sasa.
Sisi tunachokiamini kwamba maboresho haya ambayo wameamua kuyafanya yamekidhi ile nia ambayo walikuwa wameidhamiria kwa muda mrefu toka 2018 kwenye katiba ya 2018.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kwamba hakuna mkwamo wowote wataupata kupitia RITA au kule FCC walikoenda kwenye ile tume ya ushindani, kwamba hakutakuwa na shida yoyote. Kwa hiyo mchakato wao utakwenda salama na hizo taasisi nyingine zitawapa ushirikiano kwa sababu tayari katiba yao imebeba maudhui hayo.
Msajili, mimi ni kushukuru sana na umeongea kwa ufafanuzi mkubwa sana. Naamini watu watakuwa wameelewa harakati ambazo zinafikia hapa. Kama kuna chochote ambacho sijakuuliza pengine uitaka ukijazie au wito wote ambao ungetaka kuutoa.
Mimi nasema tu wawe watulivu kwamba mchakato unakwenda vizuri na kama alivyoelekeza Mheshimiwa Waziri, agizo litatekelezwa ndani ya mwezi huu. Klabu ya Simba watakuwa wamepokea katiba yao.
Asante sana Abel Ngilangwa kwa kuungana nasi.
Asante, nashukuru.
Asante.